Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni furniture. Karibu ufurahie maisha.
Kupitia mpango wa damu salama imezindua mashine ya kutenganisha mazao ya damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi, huduma ambayo awali ilikuwa ikipatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya.
Taratibu za utabibu za kisasa ni kwamba mtu anatakiwa kupata kile anachokihitaji. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja hospitali anaweza akawa either anahitaji zao fulani, anaweza akaja anahitaji packed red cells au anahitaji platelets au anahitaji hiyo plasma. Kwa hiyo unapotengeneza mazao ya damu unampa mgonjwa kile ambacho yeye anakihitaji. Lakini pia kuna mazao ambayo ni tunasema yanaharibika kwa uharaka. Kwa mfano platelets, ukishatunza damu yako kwenye friji, zile platelets huwezi kuzipata tena. Kwa hiyo mgonjwa kama anahitaji platelets ni lazima damu yake itunzwe tofauti kulinganisha na ile damu ambayo inaenda kuwekewa mgonjwa anahitaji chembe nyekundu. Kwa hiyo kwa kutengeneza mazao ya damu ina maana wagonjwa wanaohitaji platelets watapata platelets, wanaohitaji plasma watapata plasma, lakini wanahitaji pia chembe hai nyekundu wataweza kupata chembe hai nyekundu kadri ya mahitaji yao. Na pia kwenye mazao ya damu yanatusaidia kwamba matumizi sahihi ya damu. Kwa mfano chupa moja ya damu hiyo tunayoizungumzia, ukipata mgonjwa ambaye anahitaji chembe nyekundu atapewa kutoka kwenye chupa hiyo hiyo, lakini mwingine anahitaji plasma atapewa kutoka kwenye chupa hiyo hiyo, lakini pia anahitaji platelets atapewa platelets kutoka kwenye chupa moja. Kwa hiyo unaona chupa moja ya damu ambayo mchangiaji amechangia inaweza kusaidia mpaka watu watatu kutokana na mahitaji ya wale wateja, badala ya vitu vyote hivyo kwa pamoja ungempa mteja mmoja.
Dr. Rerbali Imma, meneja wa mpango wa damu salama kanda ya nyanda za juu kusini, anaeleza umuhimu wa kutenganisha mazao ya damu.
Kwa hiyo mashine hii inachokifanya ni kuchakata vile vitu vilivyoko kwenye damu kwa ajili ya kuvitengeneza, kuviseparate, kuvitenganisha ili kipatikane kile kitu ambacho mgonjwa anahitaji. Sasa watu wanaweza wakawa wanauliza, kwa nini, kwani damu ile si inakuwa na vitu vyote pamoja? Kwa nini nyinyi mnaanza kuvitenganisha? Kwani nikimpa ile damu si anakuwa amepata vyote kwenye mfuko mmoja? Lakini kimsingi ni kwamba mazao ya damu yanahitaji matunzo tofauti. Kwa mfano tunapozungumzia plasma, plasma inatakiwa kukaa kwenye nyuzi joto chini ya centigrade 20 za damu za ubaridi.
Kwa kupitia mashine hii iliyopo na hata zingine ambazo tunategemea tutazipata kwa siku za hapo mbeleni, zitaweza kupunguza adha kwa wananchi.
Mganga mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Juma Mfanga ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa mashine hii inayogharimu takriban milioni 60 za Kitanzania.
Kuanza kuchimba makaa ya mawe, tuna kikuu, kwa hiyo mkoa unafunguka. Sasa tukipata huduma zote hapa kwa pamoja kidogo itatusaidia.
Na cha kwanza ni kwamba maelekezo yaliyotupatia kutunza hizi mashine yatazingatiwa. Tutahakikisha kwamba hizi mashine zinatunzwa na sio kutunzwa tu, zifanye kazi kwa kiasi kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ninashukuru serikali vile vile kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa sisi mkoa wa Njombe kuanza kutengeneza mazao ya damu. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye ngazi ya mkoa ambao tumepewa jukumu la kuzalisha mazao ya damu, tupo tayari kuwahudumia vituo vyote vilivyopo ndani ya mkoa, hata majirani zetu ambao watahitaji huduma ya damu.